Nakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe mahali popote ulipo, ungane pamoja na sisi tunapokwenda kuanza ibada yetu. Popote ulipo, Mungu ni neno, na kabla hajajifunua kwa namna yoyote ile huwa anasema kupitia neno lake. Haijalishi wewe una udhaifu kiasi gani, haijalishi unataka step za kiroho kiasi gani, haijalishi ni mgonjwa, haijalishi ni mtumishi wa Mungu, neno la Mungu lenyewe huwa linaenea, hasa Mungu anapoliruhusu. Kwa nataka nikusihi, ni vizuri tunapojifunza juu ya neno la Mungu, ni Mungu anasema na roho zetu, na ni vizuri kuelewa Mungu anazungumza nini kupitia neno lake. Lakini kama umelelewa kwa namna nyingine, watu wengi wanaona neno la Mungu kusikiliza ni kama kupoteza muda. Mtu anangojea saa ya maombi. Mtu ya namna hiyo atakuwa hata hajielewi, ama alishavurugika ama kuvurugwa kwa namna moja au nyingine. Na hasa kama kuna mtu anasema hili ni neno la Mungu, lakini sio alipewa na Mungu, amechukua maandiko. Maandiko yanaua, Roho anahuisha. Haleluya, haleluya. Wasomaji tuliosoma vio vya Biblia, tumesoma theology na tukafanya na mitihani tukafaulu. Na unaweza ukasimama mbele ya watu. Tulifundishwa namna ya kusimama kwa nidhamu, namna ya kusoma fahamu za watu, namna ya kuhubiri. Hiyo ni sawa. Lakini kama umeitwa na Mungu baada ya kujifunza hayo ya ulimwengu juu ya historia ya Biblia ya Ukristo, unaposimama sasa kama wakili wa Mungu, ni lazima, sio ombi, lazima uwe na connect na Mungu, uwe na connection na nani? Uwe na muunganiko. Mungu akwambie hili, sema hili hapa na sio lile, na ina mpaka wake, na hutakiwi kuzidisha neno, hutakiwi uongeze neno kwa sababu tu ya unavyotaka kanisa lako liwe, unavyotaka watu wawe. Liseme neno kama Mungu anavyotaka mwenyewe. Haleluya. Ndipo mwenye kukupa hilo neno, mwenye wanadamu hawa wazuri na wabaya, ndipo anapojifunua kwao na kuonyesha kwamba yeye ni Mungu wao na kuwasaidia hata yale yasiyowezekana yakawezekana. Haleluya. Kwa hiyo nataka tujifunze, na Mungu ameruhusu jambo hili na nimelinena mara kadhaa juu ya ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Mstari wa kusoma ni wa 9. Hebu sema ufahamu wa rohoni. Ndio. Kila mtu ana ufahamu wake, lakini sio kila mtu ana ufahamu wa rohoni. Umenielewa kitu nimesema? Kila mtu ana ufahamu wake wa kuzaliwa, wa elimu, wa kimaisha, lakini sio kila mtu ana ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni anaoleta ni Mungu kwa mtu. Mstari ule wa 9 unasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe na maarifa Ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Umeona ilivyoandikwa hapo? Mjazwe maarifa ya mapenzi yake, maarifa ya mapenzi yake mjazwe. Ni kitu ulikuwa empty, una. Mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa nini? Wa rohoni. Maana yake wapate njia na uelewa wa kimungu. Tafsiri nyingine ungeweza kusema wapate njia na uelewa wa kimungu. Ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni, watu wanapokuwa na ufahamu wa rohoni wanashinda vita. Vita vingine ambavyo vilikuwa vigumu katika maisha yao. Kwa mfano, katika maisha kuna ngazi tofauti tofauti. Ngazi ya utoto, ngazi ya ujana, ngazi ya kuoa au kuolewa, ngazi ya utu uzima, ngazi ya uzee, ngazi ya maisha. Katika ngazi hizo kuna watu, tufanye mfano, umefikia ngazi ya ujana na unaanza kuwa mtu mzima, unaruhusiwa kuolewa, unaruhusiwa kuoa. Na unapoanza maisha hayo baada ya ndoa, watu wengi wanapita katika eneo gumu la kutokupata watoto. Nimetoa mfano, si ni sawa? Kutokupata nini? Shauku yao na familia zao pande zote mbili wanategemea ndoa hii ya vijana wetu wataleta uzao kama matokeo ya ndoa yao. Lakini inakwenda muda hakuna, na wote ni wazima. Unaweza kwenda kwa madaktari wetu wa kibinadamu na wakawaambia nyewe mko salama, na kweli wako salama, lakini matunda yale hayatokei ya uzao. Na wengi wao wanamcha Mungu sana tu, lakini kinachokosekana watu hawa kutokufanikiwa kwa haraka ni kukosa ufahamu wa rohoni. Ni kukosa nini? Biblia inaeleza katika vipawa na karama na huduma. Mojawapo nasema neno la maarifa. Sema neno la maarifa. Neno la maarifa maana yake haukuwa na maarifa, unapewa maarifa. Unaelewa? Kuna vipawa, kuna karama. Kuna karama za miujiza, ndio maana inaitwa karama ya miujiza. Haziitwi za, inaitwa ya. Karama ya miujiza. Soma Biblia yako vizuri. Alafu kuna karama za uponyaji. Hizo haziitwi ya, inaitwa za. Za nini? Za uponyaji. Ziko magrupu tofauti tofauti, lakini zote ziko kwenye utendaji wa uponyaji. Umenielewa? Sasa hapo unaweza kupata tafsiri ya uponyaji wa kimwili. Sawa, hiyo na iko. Lakini unaweza ikawa uponyaji wa ndoa, uponyaji wa shamba lako, uponyaji wa uchumi wako, uponyaji wa utumishi wako. Umenielewa kitu nasema? Sasa inakuja kitu kingine nasema neno la maarifa. Linaitwa neno la. Anaposema neno la maarifa linapokuja ndani ya mtu ni ufahamu wa Mungu ndani ya mtu kumsaidia mtu mwingine ambaye hana ufahamu huo. Linaitwa neno la maarifa. Kwa mfano, alikujaga dada moja. Namuita dada kwa sababu kipindi mdogo, lakini ni mke wa mtu. Ni bado kijana. Miaka ya nyuma ambayo Mungu aliniruhusu nilikaa miaka 6. Kila Jumatano unanikuta nimeweka kiti kanisani. Niko na mke wangu, na baadaye Mungu akanipa viongozi wengine, nikawa nakaa nao. Kwa hiyo tunafanya huduma ya kusikiliza mtu moja moja. Kuanzia asubuhi saa 2 Wananikuta nimeshafika. Kwa naweza kusikiliza watu 20, 30, na nikimaliza Mungu ananiongoza namna kuombea. Nikimaliza kuombea narudi tena kukaa. Wale watu 20, 40 wameondoka. Wanaenda kwao, wengine watabaki kusubiri ibada ya jioni. Nimefanya hiyo kazi miaka 6 na nikajua ndio wito wangu. Lakini pia ilikuwa Mungu anaangalia uaminifu wangu. Kikubwa alikuwa ameachilia neno la maarifa ndani yangu, alafu kuwapa watu ufahamu wa kuelewa namna ya kutoka katika lile ambalo lina wasibu. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana huduma ilifanikiwa na watu wakawa wengi sana wa madhehebu mbalimbali, bila kujali dini zao walikuwa wanakuja. Sasa akaja mama moja ambaye nimesema ni kama dada. Kipindi hicho ni Mkristo ameokoka, lakini ilikuwa sio wa kanisani kwangu. Akaja akaniambia, mimi nahitaji mtoto, sijui kama yupo tena. Wamekuwa washirika hapa na wanaimbaga kwaya. Hako hapo. Mpe Yesu makofi huyo. Mpe mic. Sema jina lako kamili.
Jina langu naitwa Agnes Michael.
Sasa ninashuhudia kitu ambacho nimekumbuka kwako kwamba ulipokuja ulikuwa unahitaji mtoto. Saa hiyo ulikuwa umekaa muda gani?
Nilikuwa sina kabisa baba.
Ulikuwa una kabisa?
Kabisa.
Ilikuwaje ulipokutana na mimi unataka uzao, mimi nikakwambia nini? Kama unakumbuka.
Nilikuja, ilikuwa ni Ngaramtoni.
Ndio.
Nilivyokuja ilikuwa ni kwenye kipindi cha ushauri.
Ndio.
Na maombezi. Nikaja nikawa nimeshirikisha watumishi pale kabla ya kuonana na askofu. Nikamwambia, kwa maana ulikuwa unaulizwa kwanza, afu ndo unaonana na baba.
Ndio.
Nikawaambia mimi na uhitaji wa mtoto, toka nimeolewa sijapata mtoto.
Sawa.
Akaniambia hamna shida. Akawa ameniambia nisubiri sasa nionane na baba. Sasa ilivyofika saa ya kuonana na baba, mimi naenda pale nikijua kwamba naombewa tumbo, naombewa nipate mtoto. Lakini cha kushangaza, baba akawa ameniombea ufahamu.
Akakuombea nini?
Ufahamu.
Mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Akaniambia, nasikiliza kwa makini saa hiyo, nafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wa mume wake kwa jina la Yesu. Basi akawa amemaliza maombi. Sasa saa narudi kukaa, nikamwambia mchungaji lake, mbona baba lakini hajaniombea hitaji langu?
Umesikia hiyo?
Baba askofu akasema tayari. Nikawa nimepokea hivyo hivyo tayari. Baada ya hapo nikawa nimerudi nilipokuwa naabudu. Kumbe ule ufahamu kuombewa ni ili nisikie sauti ya Mungu.
Mpe Yesu makofi.
Nilipokuwa ibadani siku moja ya Jumapili ni au kuisha mwezi nafikiri, nikasikia sauti kweli inanisemesha.
Ukaelewa Mungu anachosema juu yako.
Ndio baba.
Ndio.
Maana watu waliitwa mbele wenye mahitaji, mimi nikawa nimebaki kwenye kiti nikasema miaka yote hii naomba hitaji hili hili tu. Hapana, nikawa nikiwa kanisani.
Saa hiyo ukiwa kanisani kwako.
Nikawa nimeinamisha kichwa nikasikia sauti. Sikuwahi kusikia sauti kama ile. Nasikia umefunga siku moja ndio. Umefunga siku mbili ndio. Funga siku 7. Ilikuwa ni ngumu sana maana sikuwahi kufunga siku 7. Basi baada ya ibada nikaenda nyumbani nikamwambia mume wangu, nimesikia sauti leo ikiniambia nifunge siku 7.
Na baada ya hapo ulitii?
Nilitii baba.
Baada ya hapo kufunga siku 7?
Baada ya yale maombi baba ya siku 7, ule mwezi haukupita. Yaani nilienda kupima mara mbili mbili, sikuamini.
Waenda kupima mara mbili mbili, tayari ulikuwa umeconceive.
Tayari nikawa nimeconceive, yani nikawa ni mjamzito sasa.
Kutoka hapo ni mjamzito ukapata watoto.
Nikapata
Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Sikiliza. Watu wengi hawajapata uzao kwa sababu fahamu zao za rohoni ziliingiliwa. Frequency zikiingilia, kama mwenye redio. Umeona unafungua mahali unasema unafungulia redio au TV, wanasema channel zinaingiliana. Sijui kama naongea na watu leo. Umesikiaga hiyo? Hata kama ni kwa redio, redio ndio unaweza kawa rahisi zaidi. Ukifungulia redio yako, iwe ni ya simu, iwe ni redio ulionayo nyumbani, ukifungulia hivi unasikia channel mbili ama watu wawili wanaongea ndani ya nani moja. Sasa unaanza kuseti vizuri. Saa ingine ulikuwa tunaichukua redio unaigeuzia area kidogo, naweka namna hii. Wewe hujaishi maisha hayo, ni kwenda wewe achana mambo yako wewe. Unaiweka kama ni kushoto au unaweka kulia, mara unaona inakaa. Hiyo sauti moja ambayo huitaki inaenda, inabaki hiyo, unang'ang'ania hapo. Ukifanya tu saa hiyo unasikiliza taarifa habari. Hii ni Rwanda, Kigali. Haya, unasikia mambo ya huko, unasikia mambo ya Nairobi. Haya, ukiyumbisha tu kidogo BBC unaona inakataa. Unatafuta shwe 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 shwe, unakaa hivi. Lengo nataka kile ulichokuwa nataka, ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa nini? Ndicho anacho nataka kufunza. Si kwamba hujaokoka. Paulo mtume anaandika, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hao watu walisikia kutoka kwa Mungu. Kiongozi huyu alisikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kwamba watu hao wanatakiwa kuombewa ufahamu wa rohoni. Kwa sababu hiyo sisi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Walisikia wapi? Kwa Roho Mtakatifu, kwa Mungu, kwamba kanisa la Wakolosai watu hao ni wazuri na ni wema, wanaahidiwa majibu yao ama wanataka wapate majibu yao, miujiza yao, lakini kuna kitu kinacho confuse kwenye ulimwengu wao wa maisha yao. Ndio maana naambia tunafanya maombi na dua kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya Paulo. Ndio maana amesikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa wapi? Anayejaza watu ufahamu wa rohoni ni nani? Leo utafunguliwa ufahamu wako wa rohoni. Mungu anataka watu wapate kwanza ufahamu wa nini? Wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ukiupata ni kama frequency, ile njia yako ama ile mawimbi ya TV ya redio hayawezi kuingiliwa. Kwa hiyo sauti ya Mungu inakuja straight kwako kujua nini lipasalo kutenda. Unapata instruction. Unapata instruction. Unapata maelekezo. Umemsikia dada yule? Mungu alipokuja kwangu nikakwambia neno la hekima ama neno la maarifa likaja kwangu. Linakuja neno la maarifa kwa sababu kuna mwingine hana maarifa hayo. Lipokuja wakati namwombea naambiwa ufahamu. Yeye anataka apate mimba. Mungu anasema inaanza na ulimwengu wa roho. Kimezibwa nini? Ufahamu. Nikamwombea njia ya ufahamu. Baadaye nakumbuka anasema anamuuliza pastor ambaye ndio kiongozi hapo. Anamwambia pastor, bishop ameniombea ufahamu. Sasa mimi si unajua shida, mimi nimekuambia nataka mtoto. Alafu nikaambia imeisha hiyo. Tayari. Kama umsikilizi Mungu utaongozwa na watu. Na ukiongozwa na watu huwezi kumuona Mungu. Umenielewa kitu nimesema? Lakini angalia, ameenda nyumbani, ameenda kanisani kwake kuabudu. Akiwa Jumapili anaabudu kule, watu wengine wameitwa kwenye chachi yake watu waombewe. Lakini yeye hakutoka. Sababu umemsikia anachosema? Sababu yake hii jambo limekuwa la miaka mingi. Limedumu muda mrefu.
Kama nikuombewa, nimeombewa sana. Kwa nini? Wakati ameinamisha kichwa hivi wenzake wanaombewa huko, Mungu akazungumza naye. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake ulikuwa umefungwa. Akaambiwa umeshafunga ndio. Umeshaomba ndio. Sasa fanya siku 7. Fanya siku hivi. Kama una eka moja ya shamba unaendaga kulima siku moja. Na lengo la kupalilia hilo shamba ni unapambana na kitu gani? Unapambana na magugu. Mengine mazao unang'olea ili yakae vizuri, unafukia udongo vizuri ili ikae vizuri. Ufahamu wa rohoni ni Mungu mwenyewe anapata njia ya kuja kwenye moyo wa mtu kumpa maelekezo cha nini cha kufanya ili ufike kwenye hatima yako. Mtu anasema asikiagi sauti ya Mungu. Kama umenielewa sema amina pole pole. Kitabu cha Isaya 42, kuna watu ambao ni Wakristo lakini hawana ufahamu. Wamefungwa fahamu zao. Nitakuonyesha Agano la Kale na Agano Jipya. Na mtu anasema ni Agano la Kale. Hapa tuliosoma wanaombea ufahamu, ilikuwa na Agano la Kale au la Jipya? Ni sawa eh? Ni Agano Jipya. Sasa angalia Agano la Kale, kitabu cha Isaya. Nataka kila mtu aliyeingia hapa apate neema ya pekee sana. Nasema neema ya pekee sana. Kama Mungu aliongeaga na akina Farao, kama Mungu aliongea na Labani, mtu wa miungu mizimu, lakini Mungu akaongea naye. Sembuse wewe mtakatifu Mkristo. Ikifika swala hilo watu wanaona kama wanaohusika ni manabii, wachungaji, walimu. Hao ndio watasikia sauti ya Mungu. Na wewe? Yaani mwili wa Kristo kama vile vitu vingine hawafai, wengine wanafaa. Hicho kitu kinamuumiza Mungu sana. Sababu watu wamejengwa katika misingi mibaya, ndio maana wanaingiziwa vitu vibaya. Nimekuambia Isaya ngapi watu wa Mungu? Isaya 42, si ndio? Twende mstari wa 20. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, akaitukuza sheria na kuiadhimisha. Mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa nini? Ufahamu. Ufahamu wa Mungu ukiondoka, unaweza kuwa Mkristo, ukawa kiongozi, lakini hutajua unalipeleka kundi wapi. Na Mungu anaweza akawepo ama asiwepo, lakini kikubwa adui anaweza akawepo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kufanyaje? Na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye nini? Rudisha. Leo nitarudisha. Angalia, Mungu anauliza swali kwenye mstari wa 23. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo ambayo leo mimi nasema kwa neema ya Mungu? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Hapa anaongea juu ya Wayahudi ambao ni taifa la Mungu. Hakuna anayesikia. Kwa nini? Frequency zao zimeingiliwa. Nikisema namna hiyo utanielewa? Hivi unanielewa? Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Anasikia kwa niaba ya nani? Watu hao walioibiwa na kutekwa. Sasa ni rahisi sana tunapoongea mambo haya mtu anajifili kwamba ametenda dhambi. Ndio maana nakwambia nisikilize leo, naongea taratibu sana. Hata kama ufahamu wako ni mzito kuelewa, lakini utanielewa tu. Na Mungu yuko hapa kunisaidia kuelewa. Haleluya. Hawa watu ni Wayahudi, ni taifa la nani? Ndio walioandikiwa hii Biblia. Sisi tukapata neema kwa njia ya Yesu Kristo. Asingekufa huyo mwanadamu aliyevaa mwili kawa mwanadamu, ijapokuwa yeye ni Mungu, alikuwa neno la Mungu akauvaa mwili.
Sisi tusingepata neema kamwe. Sisi ilikuwa ni jehanamu tu. Lakini kwa njia yeye walipomkataa Wayahudi, Yesu akageuka, mataifa wakapata neema kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Si tunaenda sawa? Sasa angalia Wayahudi hawa mpaka Agano Jipya ambayo Yesu alikuwepo, angalia kitu walichokuwa wamefungwa. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8. Injili ya Yohana sura ya 8. Kuanzia mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, maana yake hao tayari walikuwa wameokoka, wanamwamini Kristo kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana akina Petro ni Wayahudi waliokuwa wameokoka. Wale mitume ilikuwa ni Wayahudi waliookoka. Ni sawa si sawa? Haleluya. Ndio maana kina Petro walipata ufahamu kwenye Mathayo 16, akamwambia Yesu anawaambia mimi ni nani? Na watu wanasema mimi kuwa ni nani? Anasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anamwambia sio damu na nyama zimekufunulia jambo hili, ila Baba wangu wa mbinguni. Sasa angalia mstari wa 31 wanasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, hawa ni Wakristo, hawa ni taifa la Mungu wanaomwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Angalia, wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, nami nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yake. Sasa hao watu shida yao, Biblia inasema walikuwa wamemwamini, lakini shida frequency zao kwenye ulimwengu wa roho zimefanyaje? Zimeingiliana. Mungu anawaeleza kupitia Yesu Kristo, anajifunua ndani yao, wao wanashika torati, wanaenda kinyume kabisa. Ukiendelea mpaka anawaambia ninyi uzao wenu ni baba yenu ni Ibilisi, kwa sababu ndani yao wamechanganywa. Sema ndani yao walichanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo kitu eh? Kwa hiyo ukisoma pia kitabu cha Methali sura ya 9 mstari wa 10, nilichotaka niangalie Agano Jipya hizi na Agano la Kale, uone ni watu wanaomwamini Mungu, lakini inawezekana majibu yao wasijapate kwa sababu Mungu mwenye kuwaelekeza njia zake zimezuiliwa. Ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni nini? Njia ya mauti au njia ya uharibifu. Mauti tafsiri yake ni uharibifu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna njia za Mungu na kuna njia za adui shetani. Zote zinakuja kwenye roho ya mtu ama kwenye moyo wa mtu, zinatafuta kutawala. Biblia inasema hivi kwenye Methali 4, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndiko zitokazo nini? Chemchemi za nini? Sio za magonjwa, za nini? Za uzima. Alafu Yohana 17 mstari wa 3 anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu. Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Ndio huu. Uko wapi? Ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Anamwongelea Mungu kuja kujifunua ndani ya mtu, ndio mwanzo wa mabadiliko ya maisha yake, ya kiutumishi, ya kiroho, ya vipawa, ya kimaisha. Sasa chemichemi ya uzima ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Maana yake zikiingiliwa, angalia watu wote Maji yanatokaga milimani. Unaambiwa chanzo cha maji ni ule mlima. Maji mengi yanachimbwa, ukiacha sasa hivi ambao wana drill chini, asilimia kubwa maji serikali na watu wengine makampuni walichukua kwenye vyanzo vya nini? Vya milima ama miinuko ama kwenye miamba. Maji yanakotoka wanayategeshea huko. Wanasema huko ndio kuna chemchem. Maanake yanachemka tu, yanatoka tu. Ndio maana vyanzo vile huwa vinalindwa, vinawekewa na sheria kali. Ni sawa si sawa? Kwa sababu inanufaisha jamii kubwa inayozunguka. Kwa hiyo mtu mmoja akitaka kwenda kuharibu anashughulikiwa kwa sheria zilizopo. Ni sawa eh? Ni sawa eh? Kwa hiyo moyo wa mtu ndipo ambapo Mungu anaweza akashuka akakupa maelekezo ukiwa ufahamu wako uko sawa. Ukivurugwa ufahamu wako, wewe ni Mkristo na ukifa unaenda mbinguni, lakini hutapata matokeo ambayo uliyataka yatokee. Umenipata kitu nasema? Na ndio maana shetani akipata nafasi kwenye moyo wa mtu, alafu yule mtu akawa kama ni kiongozi au ni mtumishi, kama Mungu hajaingilia, wale watu wanapelekwa upande mbaya sana na wanaharibiwa njia zao. Sijui kama naongea hapa unanielewa. Sikiliza. Kulikuwepo na mtawala anaitwa Ahabu, enzi ya nabii Eliya. Wale watu kwa namna moja nyingine wakajikuta kwa Ahabu kuna mke wake alikuwa anaitwa nani? Yezebeli. Yezebeli akawa kiongozi mkuu wa kiroho kwa wakati huo, akiwakilisha kuzimu, hakuwakilisha Mungu aliye hai. Na Eliya nabii ni nabii mkuu sana ambaye yeye Mungu alimpa kumuinua akamwakilisha Mungu. Tunaenda sawa? Ndani ya Yezebeli na nyumba yake kwa mfalme ambao ni kasri la mfalme ama ikulu la Wayahudi, yule mama ambaye ameinuliwa na kuzimu akawaleta manabii 850 wa Baali. Ni sawa si sawa? Manabii wa Ashera na manabii wa nani? Wa Baali. Angalia, ikasababisha nchi kufanya nini? Kuwa na ukame. Maana Mungu alichukia akamwambia Eliya, nenda kafunge mvua miaka mingapi? 3.5. Mpaka kwa neno langu ndipo utaenda kuwaambia tena mvua inyeshe. Sasa kisasi kikaanza kumtafuta nani? Eliya. Kwa ufupi, wasomaji wa Biblia mnakumbuka, mwisho nchi iliharibiwa na ukame. Mwisho Mungu akajifunua kwa Eliya, na Eliya naye ikabidi Mungu amfiche. Mwisho akaenda akamtokea mfalme kwa uongozi wa Mungu, akamwambia nenda ukajionyeshe kwa Ahabu. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka walipoenda kujionyesha kwa Ahabu, maneno magumu yalitoka kwa mkuu wa nchi, magumu sana. Na Eliya naye akamwambia, wewe na nyumba yako ndio unataabisha hili taifa, maana mmemwacha Mungu, mmeenda kwenye miungu mingine. Ndio sababu taifa linapita mahali linafanyaje? Napopita. Lakini mwisho angalia, kwa sababu Eliya alikuwa na maelekezo kutoka kwa Mungu, akamwambia yapasayo, ambayo Ahabu hakuwa na maarifa hayo. Akamwambia hivi, wewe ni mfalme, unaweza ukaamua chochote, lakini nachotaka nikusini hiki: Waisraeli yote iende uwandani, na manabii ambao wanakaa kwako chini ya kiongozi mke wako nao watoke, alafu tukamwabudu Mungu, na walete ng'ombe wawili. Wale ng'ombe mmoja atakuwa kwa manabii hawa wa Baali na wa Ashera, na ng'ombe moja atakuwa pande wangu. Yule Mungu atakayejibu kwa moto ndio ijulikane ni Mungu. Ahabu akapewa ufahamu, akaelewa. Ndio maana hakupinga, sababu ilikuwa neno linalotoka kwa nani? Kwa Mungu. Wakaenda. Nataka nikwambie nini? Walipofanya hiyo sadaka zote, Baali na wale manabii wa Baali na wanani walitokezea.
Walitokezea? Manabii wa Ashera na wa Baali walitokezea? Mpaka wakajichanja chanja mpaka jioni, hawajitokezea. Mpaka Ahabu ambao alikuwa kama msimamizi mkuu akamwambia, jamani, inatosha, usiku naingia, tumwache na huyu, maana Mungu wenu hajatokea. Si watu wanasemaga watu wengi wape? Kwa Mungu hakuna wengi wape. Mungu anasema na mtu. Unanielewa kitu nasema? Mungu anasema na mtu kwa faida ya watu wengi. Na adui asipojulikana, ndio maana anaweza akasimamisha mtu akaharibu watu wengi. Kilichotokea nini? Eliya alipotengeneza ile madhabahu, Biblia inasema akayafanya yote kwa neno lake. Utamsikia pale Eliya anasema anapomuomba Mungu, nimefanya mambo yote kwa neno lako, maana yake kwa maagizo yako. Moto ulishuka hujashuka? Sasa sikiliza, pointi yangu iko. Moto uliposhuka, mioyo ya watu wakajua huyu ndiye Mungu. Na ndipo Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Ahabu, Eliya akamwambia Ahabu, nikamatieni hawa manabii wote walikosesha Israeli. Umejua au hujajua? Ahabu inabidi aitike, akasema nimeshajua Bwana. Kumbe hawa ndio wamepotosha. Kwa hiyo wapeleke kule. Hapa tuna watoto, tuna nini? Tutaki kuwaua mbele ya watoto. Weka huko. Walienda kuuawa, hawajauawa. Biblia inasema mioyo ya watu ikamgeukia Mungu wa Eliya. Inaposema mioyo ya watu ikawageukia Mungu wa Eliya, maana yake mioyo ile ilikuwa imegeukia miungu, hata kama inaitwa taifa la Israeli. Miungu ilipowakosesha frequency zao kwenye ulimwengu wa roho, ghafla wakafikiri ni Mungu, kumbe sio Mungu. Mpaka Mungu alipojitulia utukufu kupitia madhabahu ya Eliya, na walipomuona Mungu ameshuka na moto, hakuna mtu aliyehubiri injili kusema hivi, mgeukieni Mungu, sasa huyu ni Mungu. Automatically Wayahudi wote, Biblia inasema mioyo yao ikamgeukia Mungu wa Eliya. Frequency zikakaa sawa. Zinapokaa sawa, sauti ya Mungu inakuja ndani yao. Nini yapasayo kutenda? Umenielewa kitu nimesema? Moyo wa mtu ni wa ajabu, ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Ndio maana watu wengi waliokuja vuka Yordani wakafunguliwa kirahisi na matendo makuu ya ajabu. Ni kwa sababu moja tu, walipokuja mioyo yao fahamu, wakafunguliwa ufahamu wa rohoni. Ukifunguliwa ufahamu wa rohoni, structure inatoka kwa Mungu. Unapata instruction yako, unapata maelekezo yako, hata kama umelala mwenyewe, hata kama unasafiri ndani ya gari, Mungu anajifunua. Maana njia zako za ulimwengu wa roho, frequency zako ziko sawa, sauti ya Mungu itakuja ndani yako, haijalishi wewe ni nani. Naongea na mtu hapa, unanielewa? Ndipo watu, kwa nini watu wanageuka, wanatembea, anatoa machozi, anabaki kusema sikustahili Mungu, mimi sikustahili, mimi sikustahili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haonjei mboga jikoni. Mungu anaangalia neno lake. Mungu haangalii huyu ni bibi kizee, huyu ni mtu wa makamu, huyu ni kijana mdogo, huyu ni mtoto wa shule, huyu ni nani. Haijalishi. Wewe kinachojalisha, nataka nikuambie hivi, ufahamu wako wa rohoni uko sawa au hauko sawa. Kama uko sawa au hauko sawa, leo ni siku yako unafunguliwa. Sikiliza hii. Mwambie mwenzako hii ni bonus. Hii unapata bonus. Haleluya. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Hezekia mfalme. Aliugua karibu ya kufa. Alafu inamaanisha hiyo mauti haikutokana na Mungu. Ndio maana Eliya akatumwa akaambia hivi, nenda mwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake. Hataishi, atafanyaje? Atakufa. Ina maana kifo hicho hakikuruhusiwa na nani?
Na Mungu. Kwa hiyo neno lile ambalo Mungu alileta kupitia Eliya akalishika, akageuka, akaanza kumkumbusha Mungu. Baada ya kumkumbusha Mungu akiwa ukutani, ni kama mtu asema nilikuwa mavumbi, umeniumba kwa mavumbi na mavumbi narudi. Lakini Mungu, kumbuka kazi niliyokufanyia. Kumbuka kabla sijakosea Bwana, nilikupendeza. Kumbuka nilitii sauti yako. Lakini leo nilianguka nika kwenye mtego wa adui, nilikoseshwa. Yamkini aliomba namna hiyo, si ndio? Maana unakumbuka sema kumbuka nilivyofanya kazi yako, kumbuka yale mema niliyotenda. Hayo ndio yameandikwa kwenye Biblia, si ndio? Wakati anamkumbusha Mungu analia namna hiyo. Biblia inasema Eliya akasikia sauti ya Mungu ikamwambia, rudi kwa mtumishi wangu Hezekia. Nenda mwambie nimesikia dua na maombi yake. Sasa nitamponya na siku ya tatu atakwenda nyumbani mwa Bwana kunitolea sadaka ya shukrani. Na pia nimemwongezea miaka 15. Na nachotaka nikwambie ni nini? Mauti, mateso, umaskini, laana haviondoki kwa sababu nasoma Bible. Hiyo inakuongezea wewe kujua Mungu alifanyaje juu ya watu wengine. Ili iwe automatically kwako lazima ufunguliwe ufahamu. Ukishafunguliwa ufahamu, Mungu mwenyewe atakuja, hata kama askofu hajaja, nabii hakuja, Mungu mwenyewe atakuja kusema kwa lugha yako mwenyewe. Atasema kwa lugha yako mwenyewe. Hata kama hujui Kiswahili, hujui Kiingereza, hujui Kifaransa, atasema kwa lugha yako mwenyewe. Na utaelewa. Na ukishaelewa ndio mwanzo wa ushindi wako. Na unapofanya Mungu anakuwa pamoja na wewe. Lakini shetani anachotumia ni kuharibu frequency yako. Anaingiza mawimbi mengine. Sasa una mtu mnakaa sema sijui ni Mungu hii, sijui ni shetani, sijui ni nafsi yangu. Kutwa wanaota ndoto. Yaani kuanzia Jumatatu ya kwanza ya mwezi Januari unaotaga ndoto. Ukiamka ndoto. Hey, ndoto. Mimi sitakagi ndoto za namna hiyo. Biblia inasema ndoto nyingi ni za shughuli nyingi, kwa sababu kuna nafsi ya mtu. Ndani ya mtu kuna vitu vitatu. Kuna roho, nafsi na nini? Na mwili huu, si ndio? Kwa hiyo nikitembea mchana kutwa na wewe, nikija huku, nikienda kulala, mwili huu unaweza ukaota ndoto ya ile uliyoona. Nafsi inaweza ikatamani vitu vingi. Ukapita hata kwenye baa, ukapita huko na huko, mwisho ukajiona na wewe uko huko kwenye baa na kunywa pombe. Ukakanyaga maanga mabaya, ghafla ukajikuta wewe huko ndio unafanya vitu vya ajabu. Lakini ukiamka wewe umeokoka. Shindwa, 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 shindwa. Hiyo nayo unatafuta tafsiri. Funguliwa ufahamu wako wa rohoni. Hebu sema amina kama unanielewa. Shetani ndio maana ametumia sana ndoto na maono. Akaua huduma nyingi, akaua makanisa mengi, akaua watoto wengi wanaokulia wokovu. Kwa sababu watu wanalala, analala. Asubuhi akiamka, niliota nini? Niliota nini? Hivi inakusumbua nini? Mbingu ni ya kwako? Eh? Biblia inasema, Yeremia anasema neno la Bwana likanijia. Hajasema ndoto ikanijia. Eh? Hivi wewe bado unasumbuliwa kwa na ndoto? Kama Mungu anataka kusema na ndoto, usimpangie, itakuja yenyewe automatically. Funguliwa ufahamu. Sio napinga ndoto, nielewe. Ndio maana na mimi nakuuliza swali, ndoto nyingi ulizoziota zimekusogeza wapi? Kama sio kuharibu frequency yako. Zimekusogeza wapi?
Kila saa mtu anaota ndoto, kila saa anaota ndoto. Hata ukilala mchana tu umepumzika mwili wako, unasema ngoja nitulie hapa kidogo. Kausingizi nakuja pa ndoto. Okay, sawa. Kama imetoka kwa Mungu, umeielewa. Sawa, imekusaidia nini? Soma Biblia. Mungu alipokuwa anaongea na Ibrahim kwa ndoto, Mungu alipokuwa anaongea na Yohana kwenye kisiwa cha Patmo kwa maono, Mungu alipokuwa anaongea na kina Petro wakati yuko ng'ambo ya pili ya bahari kule ya Mediterranean, wakati yuko kwa nyumba yule mtengeneza mbao ama ngozi, amepanda juu akaona maono mchana, njaa ikamuuma. Nataka nikuulize, wale wote ndio wataja walikuwa kila saa wakilala wanaota ndoto ya Mungu? Unaona kuna kipindi Mungu akisema nao jambo hilo linaweza likachukua hata miezi 6, mwaka, alafu linatoa matokeo karibu miezi 6, mwaka, wanamuona Mungu katika hilo. Wewe unaota ndoto kila siku, zina matokeo gani? Frequency yako imeharibiwa. Mungu anataka kuirudisha kwa njia ya ufahamu wako. Ndoa nyingi zimepita mahali pagumu kwa sababu frequency zao zimeharibiwa, zimeingiliwa. Nikiwa juzi nilienda Mwanza kwa makusudi ya Mungu. Nikawa Mwanza siku 3. Ya 4 nikarudi juzi. Nikiwa Mwanza Mungu akanieleza juu ya ndoa. Akaniambia nakupa ishara ya ndoa. Wakati naendelea akaniambia ombea ndoa. Nikaomba, lakini nimeona ishara ya ndoa. Sikuambia ishara ya ndoa nafanyaje. Asikia nafahamu. Unanisikia mwana ndoa? Nikisema ishara ya ndoa unaelewa? Bwana akaniambia baadaye kwa neema, ndoa nyingi zinapita hapo na zingine kama zimekufa kwa namna hii, kwa sababu wanandoa wengi wameharibiwa ufahamu wao wa rohoni, umeingiliwa. Nimetumia neno frequency. Zimeingiliwa. Zinapoingiliwa hawajui Mungu ni wapi, hawajui kwa sababu hawana maelekezo, ndoa zinateseka. Au hujui vita ya shetani tangu mwanzo ni kupambana na mwanamke na uzao. Mwanamke akishapata uzao, manake ule uzao utaweza kuwa watoto wa kiume, watoto wa kike, mwisho wanakuwa nao na ndoa. Si ni sawa? Kwa hiyo adui alianza kwenye ulimwengu wa roho namna. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Kwa hiyo watu wengi ndoa zao zimekufa, ndoa zao zina shida, na hawajui wafanye nini. Wanaenda paka kwa madaktari. Kwa Mungu akanifundisha nikiwa Mwanza juzi, siku 3 naombea jambo hilo. Leo ni siku ya 6 niko mahali hapa. Nataka nikwambie, nitakapokuombea ufahamu wa ndoa, wanandoa watakuwa wanapata maelekezo kutoka kwa Mungu na wataelewa nini cha kufanya, na ndoa zao zingine zitapona kwa haraka bila hata kuwekewa mkono, kama ilivyopona ile ndoa ya huyo dada. Ufahamu. Sio kwamba una dhambi. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Na Mungu akitaka kumsaidia mtu, Mungu hatakagi sifa za kibinadamu. Ndio maana unaweza ukaandaliwa taratibu, unafunguliwa hichi, unaona uhuru wake. Baada ya muda Mungu anakuambia na hiki, unaona uhuru wake. Baada ya muda unaona na hapa, hatua kwa hatua mpaka akukamilishe. Ndio maana kimeandikwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ili ukumbuke. Mwanadamu ni rahisi kusahau ukishafunguliwa. Ili Mungu ashuke awape maelekezo. Wakati adui alishaondoa hiyo, anangojeaga maelekezo mpaka ukasikia kwa mchungaji, ukasikia kwa nani. Sikiliza, ndoa na iheshimiwe na watu na malazi yawe.
Maana mwasherati na muuaji hata urithi ufalme wa nani? Ningeendelea kusema zaidi, lakini ni kwa sababu Mungu alinisemesha juu ya ndoa. Waasherati, wazinzi hawataurithi ufalme wa nini? Sasa frequency ikiharibiwa, mwanandoa unajuaje? Mbona unazini kwenye ulimwengu wa ndoto wakati unalala na mke wako? Sijui kama unanielewa. Kwani mwanaume analala na mwanamke mwingine wakati umelala na mke wako? Sasa unaweza ukajihukumu kama vile mbona sina mawazo haya. Frequency yako kwenye ulimwengu wa roho juu ya ndoa imefanyaje? Imeingiliwa. Sijui kama mtu amenielewa. Hivi unanielewa mtakatifu? Ufahamu wa rohoni. Na hiyo ndio shetani anacheza na watu sana namna hiyo. Bwana akanifundisha, akanipa na ishara. Kupewa ishara ni ngumu. Ni ngumu kuliko unavyofikiri wewe, kuliko unavyohubiri hapa. Ngumu. Ngumu. Ndio maana Mungu akaniambia wanandoa wanapita mahali pagumu sana. Maana ufahamu wao wa rohoni ulikamatwa, wakashindwa kuelewa kile Mungu anachotaka katika ufahamu wao wa rohoni. Kwenye ndoa kunahitajika ufahamu wa rohoni. Wanapokaa katika ufahamu wa rohoni, Mungu akaniambia nawapa maelekezo, mambo makubwa na ushindi unakuwa mkubwa sana katika ndoa zao. Ndipo ndoa nyingi sana zitapona. Hata ndoa ambazo hazifanyi kazi wataanza kuona wanapona kwa wepesi sana wanapokuwa na ufahamu wa rohoni. Sema amina kama unanielewa. Na vitu hivyo watu wasipovizingatia, makanisa mengi yanavunjwa kwenye ulimwengu wa roho kwa namna hiyo. Alafu kwenye ulimwengu wa damu na nyama mnakuja kanisani, ukimwangalia dada kama huyo, wewe umwangalie kitu kingine, unaangalia tu maumbo yake. Basi. Na hata ukizuia inavuta tu. Utaangalia angalia huko, lakini kweli unaangalia pale. Utaangalia angalia huko, lakini unaangalia pale. Ujue nguvu ya ulimwengu wa roho, frequency yako inazidiwa. Napiga, unajaribu hivi kidogo, unasikia neno la Mungu, unapata faraja siku mbili, inarudi. Methali 9 mstari wa 10 na wa 11 nasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Paulo anaandika kwa Wakolosai tulikoanza, na waombea hekima, wajazwe maarifa na hekima na ufahamu wa rohoni. Na ufahamu wa nini? Angalia hapa anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa watu wanapoharibiwa frequency zao kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kumjua. Huwezi kumjua. Utamjua kwa kumtamka. Hawezi kujifunua kwako. Utatafuta kila dhambi. Mimi nimekosa wapi na fungu la 10 natoa. Hawezi kujifunua. Angalia, akijifunua mstari wa 11, angalia hivi. Anasema hivi, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Kwani watu wanakufa na mateso? Sababu fahamu za watu zimeharibiwa, Mungu hajifunui kuwapa maelekezo. Ugonjwa ukikupata basi unaona ndio kifo, na saa yote wanakutupia roho ya hofu. Puh. Kila saa roho ya hofu. Njia yako imeharibiwa. Lakini ufahamu wako ukiwa safi, anasema kwa msaada wangu siku zako zinazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Hii ni ahadi ya Mungu. Ufahamu ukiharibiwa, siku zako haziongezwi, miaka yako. Ndio maana unaona watu vifo vinatokea. Na ni nani anayekula gharama kukaa kwa Mungu kwa ajili ya kanisa lake? Atoe siri hizi ili yeye unapoomba fahamu za watu zirudishwe, zikae vizuri, ili wao wamsikie Mungu wao.
Wakimsikia Mungu juu ya watoto wao, juu ya mashamba yao, juu ya ndoa zao, juu ya maisha yao, juu ya umaskini wao. Umaskini hauondoki kwa sababu na juhudi ya kufanya kazi sana. Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana mpaka wamezeeka, ni maskini. Maskini unaondoka kwenye familia yenu kwa sababu umefunguliwa ufahamu, umepata maelekezo kutoka kwa Mungu. Angalia sura ya 8 Methali. Methali sura ya 8 mstari wa 14. Anasema kumjua mtakatifu ni ufahamu. Angalia ufahamu ni nani? Ufahamu ni Mungu anajiita yeye ni ufahamu. Methali sura ya 8. Rudi hapo nyuma. Methali sura ya 8 mstari wa 14. Ndio haya Mungu anaambia, oh, waongezie jambo hili. Shauri ni langu. Methali 8 mstari wa 14. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Sema shauri ni la Mungu na maarifa yaliyo sahihi. Ndio maana unakuta mtu anapata neno la maarifa pap. Nikipata neno la maarifa, maana yake kuna kitu unapata faida kwako. Kwa sababu mimi nimepokea hiki, ninapokiachilia Mungu anakuja kwako. Na maarifa yaliyo sio yaliyo na makosa, na maarifa yaliyo sahihi. Alafu Mungu anajitaja anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Mungu anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ndio maana Paulo anasema nawaombea mjazo na maarifa na hekima na ufahamu wa rohoni. Mungu akisema kitu hakitakaa kisahaulike. Ndio maana aliposema na Ibrahim mpaka leo makarne nyingi zimepita, lakini leo tunaposoma Ibrahim unamuona Mungu alivyotembea naye. Ni wa ajabu sana Mungu. Watu walizuiliwa njia zao kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani hataki kitu. Ndio maana unaweza kukanyaga kwenye madhabahu ya watu ambao wameacha njia, wanajiunganisha na njia ya kuzimu. Soma kitabu cha Ufunuo, inasema kwamba hapo kahapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Shetani anapataje kiti kwenye madhabahu? Yule mtu alikuwa mzuri, lakini kutoka na moja mbili na vishawishi akajikuta hata kama anamtaja Yesu, lakini kwa kweli anafanya kazi na kuzimu. Ukikanyaga madhabahu hiyo, anasema fahamu zao zinavurugwa. Kwa sababu anamuita Mungu wa dunia. Kazi yake hafungui watu ufahamu. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa 4. Wale waliovurugwa madhabahu zao, sikiliza, sikiliza, kazi yao kubwa ndio hiyo. Waraka wa pili wa nini? Wa Korinto. Waraka wa pili, maanake kuna waraka wa kwanza na wa pili. Wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa 4. Anasemaje? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, angalia hemu inavyotajwa. Mungu wa nini? Amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake nani? Mungu. Kwa madhabahu ikiharibika, yule mtu hata kama anamtaja Yesu anafanya kazi na kuzimu. Kwa hiyo ukiingia kanisa hilo, ukiingia huduma hiyo, ghafla ukiingia tu pap, shetani anachofanya anashughulika na ufahamu wako. Nikwambia frequency yako inavurugwa. Hapa anasemaje? Fikra ni nini? Ni uelewa wako wa kiroho ambao fikra zao zimefanyaje? Zimechanua au zimepofushwa? Kitu kinachopofushwa kinawekwa nini? Giza. Kipofu anaonaga haoni, si ndio? Kwa hiyo nao wanafananishwa na mpofu kwenye ulimwengu wa roho. Pap. Ndio maana ukisoma neno hilo anasema katika kitabu cha Isaya 42, Mungu anaongea na Wayahudi, taifa lake, anasema watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, watu wametupwa katika mashimo na kwenye magereza, wala hapana mtu asemaye rudisha. Alafu wanamwambia Yesu, si hatujawa mtumwa yote. Unajua kibinadamu wanaongea kabisa, na wako kwenye nchi yao hakuna utumwa, lakini hawajui wameko kwenye utumwa kwenye ulimwengu wa nini? Roho. Mungu anayeshuka juu yao, wameondolewa hiyo frequency zao, network zao zimebadilishwa, imekuja network nyingine, nao wanaona ni sawa. Madhabahu zote ndio namna hii. Ndio maana unaweza ukapewa vitu vya ajabu, ukanenewa vya ajabu, na wanaona sawa. Tunaona watu wanazini, wanafanya nini, hata watumishi wenyewe wanafanya hivyo wanafanya, lakini unaona sawa tu. Hakuna mwanadamu Kamilika na Mungu hajakamilika aliye ndani yao. Shindwa. Sisi ni wadhaifu, hakuna mtu aliye mkamilifu. Ndio maana Yesu aliyekamilika akafufuka akawa na uzima anakuja ndani yangu ili anikamilishe ndani yangu. Nakutana na mafundisho ya ajabu sana. Ujue kuzimu imeshika nafasi. Na watu wanapenda namna hiyo maana masharti nafuu. Hutamuona Mungu. Kama fikra zinaharibiwa, Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia ni nani? Si ni shetani. Amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili iliyo mfano wa Kristo aliye sura yake Mungu. Ndio maana nakufunulia mambo haya ili ufahamu wako ufunguke, Kristo atawale ndani ya ufahamu wako wa ulimwengu wa roho. Na muda mchache Yesu atashuka, fahamu za watu zitafunguka. Na ghafla utakuta automatically unampenda Mungu bila kuhongwa, unampenda Mungu bila masharti yoyote, unamtaka na kutembea naye. Wangapi amenielewa? Msome Danieli. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 na Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza pia. Danieli mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 17. Tumefika? Kama umefika soma Danieli 1 mstari wa 17. Naomba hapo nisaidie.
Basi kwa habari ya hao vijana wanne,
Kwa habari ya vijana hao wanne,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
ndio.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Mstari wa 18.
Alikuwa na nini?
Alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, si ndio?
Ndio.
Angalia, anakuwa na nini? Na ufahamu wote. Manake mtu alipewa ufahamu na Mungu wa kupambanua, hata Mungu akisema naye kwa maono, kwa ndoto, unaelewa. Ndio maana nikakwambia watu wengi wamechanganywa frequency zao. Mungu akisema nawe lazima uelewe. Kama huelewi, frequency zako ina shida. Kwa nini Mungu alete faili kutoka mbinguni, faili lake kutoka la kwako, aseme na wewe alafu simuelewe? Umenielewa kitu nasema? Basi ina maana kuna shida mahali. Alafu mimi nije nyumbani kwako, alafu nasema Sumbe amenieleza lakini sijamuelewa. Si una shida? Wewe unakuja kwangu, hodi karibu. Nilikuwa nataka nikuone mtumishi wa Mungu, niko hapa. Alafu nakaa na wewe, naongea, baadaye unaondoka nasema hata mimi sijaelewa. Alikuwa anasemaje? Hata sielewi. Hiyo ni sawa. Ujue kwenye ulimwengu wa roho nini imeharibika? Njia zako zimeingiliwa. Tunaelewana sawa? Kama Daniel alipewa ufahamu wote, leo nao naachiliwa ufahamu wa Mungu ili kumsikia maelezo ya Mungu. Soma Danieli 10 mstari wa kwanza. Danieli 10 mstari wa kwanza, naomba nisome. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Daniel ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile. Alifunuliwa neno lile, neno lilikuwa kweli. Alafu angalia, maana ni vita vikubwa. Tafsiri yake ilikuwa vita. Alafu bisema naye akalifahamu neno lile, akaelewa maono hayo. Leo wewe unaona maono, unaona ndoto, huelewi. Maana yake shida ni nini? Ufahamu. Danieli alikuwa na ufahamu wa maono yote na ndoto. Ukikosa ufahamu, basi inaweza ukaona maono iwe ni ya Mungu, lakini yanachanganyika. Yule kipofu anaponywa na Yesu, alafu anaambia unaona? Anasema naona watu kama miti, miti kama watu. Yesu akarudia tena, akamgusa mara ya pili, ndio akaona waziwazi. Kwa hiyo watu wanaweza kuvurugwa namna hii, hawana dhambi, wanavurugiwa njia yao. Wala moyo wako usione ni ngumu, usione ngumu, moyo wako ni kukubali. Kama ulivyokubali kujazwa Roho Mtakatifu, kama ulivyokubali kujitenga na dhambi na kumtegemea Mungu, Ndivyo ambao Mungu mwenyewe analeta bidhaa zake, mafundisho yake. Ndio maana kuna shule. Kama hakuna shule, watoto wetu wasingekwenda kusoma. Na wewe usingeenda kusoma, usingekuwa na elimu ulionayo sasa. Lakini kipindi unasoma ulikuwa unaona ni ngumu sana. Mpaka unasema jamani, hii itakuwaje, mbona naona ni ngumu, haingii. Lakini kadri unavyokwenda unakuta baadaye naona kuwa mwalimu wa wengine. Kwa sababu Mungu akikufundisha inawezekana. Na leo inawezekana kwako. Ila inapotokea ukaisikia sauti ya Mungu, ndio mwanzo nimekufundisha namna kunyenyekea. Usizoee, maana ukafikiri ni kitu chako. Na kadri unavyonyenyekea unapeta, unaenda kiwango kingine kuliko wenzako. Usitangulie, usione wengine. Na mambo kama yanapotokea, utaelewa mambo ya watu wazi. Utaelewa mambo ya nchi wazi. Utaelewa mambo ya watumishi wazi. Utaelewa mambo ya watoto wako wazi. Lakini msikilize na maelezo yake. Jaambiwa sema, usiseme. Jaambiwa sema, sema. Shauri, shauri. Hiyo ndio heshima ya Mungu, kutembea na mtu. Lakini wewe unataka uonekane wa kiroho saa yote, kwa sababu Mungu anasema na mtu fulani, nasema wewe, wewe, wewe. Haiendagi hivyo. Wewe sio wa milele my friend, unapewa nafasi kwa muda. Sasa leo wewe fanya hivyo na watu wakafurahi, halafu baada ya miaka miwili hausikiki tena. Hiyo aibu inaenda wapi? Si bora uchelewe lakini ufike. Nenda dada, hata kama watu hawajui lakini ufike. Alafu kwenye vitanga vya mikono yako mwenye kuishi ni Mungu amekuwekea kuishi. Alafu unatishwa, anasema nina umri wa namna hii, sijui itakuwaje. Sikiliza, unaweza ukahuishwa hata watoto wadogo nao wazaa sasa wakaja kawa wazee, wewe umehuishwa na Mungu kwa kusudi lake. Shida ni kwamba wewe hujaelewa upeo wa Mungu. Anasema atakuongezea miaka ya kuishi kwa sababu amekupa ufahamu. Mungu akikupa ufahamu, alikuwa ananieleza sema nakupa nampa na mtu maelekezo. Ndio maana kuna mgonjwa mwingine alikuwa ni mgonjwa sana. Mungu anampa, anasema naye huyo Mungu amefunguliwa ufahamu, anasema, anamwambia Mungu, anamwambia nenda katoa sadaka fulani mahali. Hiyo sadaka kanitolea. Anaenda kutoa hiyo sadaka, yeye anarudi kumshukuru Mungu, ugonjwa umeondoka. Hata hajui umeondoka wapi. Inahitaji maelekezo ya Mungu kwa sababu ufahamu wako uko sawa sawa. Haleluya. Na wewe hujaona maelekezo ya Mungu. Mungu ananipa neno la maarifa ili watu wapate ufahamu. Mungu ananiambia mfano, nenda Mwanza, nenda mahali fulani mkutano, wachungaji wazee wanakaa, wanasema milioni 45. Ukisikia namna hii unachoka. Nasema itatoka wapi? Tunachanga changa na paka milioni 5, 10, 15, tunaishia hapo. Lakini kwa sababu Mungu ametoa maelekezo na bila kuongeza neno, huwa zinatoka na zaidi ya kutoka. Juzi tulienda Mbeya, thamani yetu ilikuwa milioni 45. Jumapili ya mwisho hapa ilikuwa imefika sijui milioni 45 na kitu kidogo. Ni kama ilikuwa imepelea kidogo. Lakini mpaka tumamaliza mkutano, gharama yote tukaambiwa ilipatikana shilingi milioni 65. Unashangaa. Unashangaa. Lakini wewe jifanyie vitu tu kwa sababu una kibali kwa watu, tumia fursa hiyo pepe pepe bila kumsikia. Pepe pepe utaona unakokwenda. Hata hii kutangaza juu ya awamu ya pili, mzee siinuki bila yeye kuniambia. Na ananipa na mwezi na muda gani. Alafu mimi nakaa naendelea kuomba. Sikiliza sasa, baada ya muda uone kitu kitakachotokea mahali hapo. Sio kwamba hakuna wapinzani. Wapinzani wanatamani hata wakumeze. Sikiliza, hawawezi kwa sababu wanakutana na barrier ya Jesus. Sema amina kama unanielewa. Sema amina watu wa Mungu wa thamani sana. Ili mradi usiwe na shida na mtu. Acha. Mimi wananiumizaga kweli, wakiniumiza siku hiyo sitoki. Nafungua mlango wa ofisi yangu pale nyumbani kwangu na ka ofisi kangu. Nafungua huko. Alafu namwambia mke wangu sitaki watoto. Mama, mke wangu anajua kuwakemea watoto. Ninaamini Mungu amesema na roho yako.
Mungu akaniambia nataka kulipanua kanisa katika huduma na katika baraka. Ni pale kanisa wanapopata sana ufahamu wa rohoni, na ndipo wataweza kuona vipawa, huduma, karama zikifanya kazi kwa uaminifu, na hakutakuwa na msongamano wa migongano. Hakutakuwepo na msongamano wa migongano. Inaanzaga kwenye ulimwengu wa roho, watu wanapozuiliwa fahamu zao. Na mimi nataka niwaambie wanavuka Yordani, hili kanisa ni kanisa takatifu. Wenye viburi hawana nafasi, wazinzi hawana nafasi. Hili ni kanisa nini? Na kila mtu anapopata nafasi ya jambo fulani kumtumikia Mungu mahali hapa, anatakiwa awe mnyenyekevu sana. Anatakiwa awe mtu wa kushuka na kuomboleza, kumtafuta Mungu, sio kuzoea iliyo cheo. Ndipo Mungu atamheshimu mtu huyo na kumtambua kwenye ulimwengu wake wa roho na kumthamini katika ulimwengu wa roho, na atamwekea ulinzi na atakuwa juu sana. Watu ni rahisi kujisahau, lakini mimi nimesemaga sitakaa jisahau kwa sababu mimi naelewa agano langu. Kuna watu wenye nia njema sana ambao wanatamani maombi yao waone ndugu zao wengine wanakuja Vuka Yordani, hata kama sasa ni wenye dhambi, lakini wanatamani, wanaambia Mungu, hata fulani aje kanisani, mkumbuke. Watu hao wataitwa heri mbele za Mungu. Watu hao watainuliwa sana na Mungu, hata kama sasa wanaonekana wako chini. Lakini kuna watu ambao wanajisifia juu ya Vuka Yordani, lakini ni wazinzi, waongo, wala hawashuhudii. Hawashuhudii. Lakini wanataka sifa tu wajulikane wako Vuka Yordani, na baba yao ni zile Sumbe. Sifa tu. Lakini kuwaelekeza watu, kutoa ushuhuda wao, Mungu amewatoa wapi, lakini ni sifa tu. Sisi tuko Vuka Yordani, sisi ni wavuka Yordani. Jambo hilo ni chukizo. Heri ungejua. Waongo, wazinzi, sehemu yao ni wapi? Yaani unafananishwa na wachawi. Kitabu cha Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Nisome maneno haya. Huyu ni Yesu aliandikiwa hapa. Ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 10, nimeeleza juu ya watu unapopata nafasi ya uongozi, Vuka Yordani, unapaswa uweje? Usijisahau. Yesu hakujisahau. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Pamoja na nini ndugu zangu? Kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, kuna kukamilishwa watu wa Mungu. Unapopata nafasi ya jambo fulani, usifikiri ndio umekamilishwa, ndio mwanzo wa kupimwa na mbingu. Umenielewa? Siku zote nilisemaga ukichaguliwa kuwa kiongozi mahali hapo kawekwa wakfu, hapo umesogezwa kwenye moto. Kule unaweza ukacheza unavyotaka, hamna shida. Lakini ukisogezwa hapa, ndio mwanzo naanza kupimwa. Na wengi walishindwa wakakimbia. Angalia, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Ukipata nafasi kwenye hii madhabahu, unapaswa kushuka sana, kunyenyekea na kuomboleza na kutafuta uso wa Mungu. Ninampenda mtumishi mmoja Kenya, Anaitwa Apostle James Maina Ng'ang'a. Wangapi wanamfuatilia, wanamuona? Mtu yule ni baba, kwa maneno ya kinywa chake anasema yeye ana miaka ngapi? 70, sijui 71. Na anasemaga kila mahubiri yake, anapohubiri anasema mimi nilikuwa gerezani miaka 20. Na umri ule, na ni askofu mkuu, na ni Mungu anamtumia, na ni tajiri, lakini sauti yake kila wakati anakumbuka Mungu alikomtoa. Ndio maana adui hawezi kumshika mtu kama huyo. Wanaweza wakatega mitego mingi, hawawezi. Mungu anapendezwa na mtu mwenye kushuka, anampisha Mungu. Kwa lugha nyingine, unapomuona Ng'ang'a, maana yake unajua udhaifu wake, mambo ambayo hasingekaa aweze, lakini anasema yeye alikuwa gerezani, alikuwa jambazi, anajua kutumia silaha kuliko askari wengine, anaongea. Lakini anasema Mungu alimtokea gerezani akaokoka. Na alipotoka akaanza kusukuma mkokoteni, si ni sawa? Na hapo akaanza na kuhubiri. Alafu Mungu akamuinua. Kila akisimama anasema mimi nilikuwa gerezani miaka 20. Mungu anapendezwa na ushuhuda. Yale mema ambayo Mungu amekutendea unawaambia watu, na ushuhuda Mungu alikokutoa. Na kuambia mtu wa kushuhudia namna hiyo, dhambi haitamkaribia, hata vurugu ufahamu wake wa rohoni. Lakini watu wengine hata kuwaambia watu mema ni wastaarabu na wanajua alikotoka, hawasemi. Lakini wale wanaoshuhudia mema na wanatamani wengine waje, Mungu akaniambia hao ninawaandikia kwenye ulimwengu wa roho, wana heri, wana heri. Bwana akaniambia nawatambua hao, lakini wale ambao wanafanya dhambi sirini na wanakuja vuka Yordani na wanajinadi wanavuka Yordani, wanajisifia juu yako mtumishi wangu, hao wabaki tu, wabaki tu mbele zangu, siwatambui. Ukifunguliwa ufahamu wa rohoni utajitambua kwenye ulimwengu wako roho, Mungu anakuonaje? Ulimwengu wa damu na nyama utajitambua. Sema amina kama unanielewa. Mimi nataka niwaambie usalama wa wanavuka Yordani ni pale utakapotembea katika hali ya utakatifu, hali ya uaminifu na kumtangaza Mungu huko nje. Kwa kutangaza yale mema Mungu anakutendea na kutangaza ushuhuda Mungu alikokutoa na ushuhuda wa maisha yao. Lakini wale ambao wanafanya pia dhambi sirini, nataka niwaambie kanisa hili Mungu ameondoa aibu, haitakuwepo aibu kwenye madhabahu. Hamna. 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 Lakini yule anayejificha na dhambi lakini yuko vuka Yordani, halo, utaumbuka na utapigwa sana. Na watu watakuwa mashahidi kwamba wewe ulikuwa kinyume na madhabahu, hata kama ulikuwa ndani ya madhabahu. Mungu ameniteteaga tangu mwanzo. Ninakumbuka mwaka mmoja wakati Mungu ananifundisha jinsi ambavyo ameniinua na kunipigania. Nilikuambia kipindi fulani nilikuwa nalia sana na Mungu jinsi ambavyo huduma za watu wazuri niliowafahamu zinafika mahali zinakufa. Watu wanatumiwa mwaka moja, wa pili humsikii tena. Wanaoinuka ni wale ambao wanafanya kazi na kuzimu. Roho yangu ikauma sana. Na kuzimu ikafanikiwa kuua watumishi wa kweli wengi sana. Wanauawa huduma, wanauawa kiroho, wanauawa uchumi, wanauawa familia zao. Nikamwambia Mungu, kwani mimi nami si ni mwanadamu tu? Kama hawa walitokea hivi kwangu je? Lakini nitafanya nini Mungu? Ndipo Mungu aliponiambia nimefanya agano na wewe, agano la Ibrahim. Utakao kubariki hata kama ni sirini, nitawabariki.
Watakuwa kuwazia mema hata kama ni sirini, nitawawazia mema, nitawaepusha na maadui. Kama nilivyomlinda Abraham katika vita vibaya enzi hiyo. Israeli sasa hivi ilikuwa ni nchi inaitwa ya Wakanaani, ya hivi, ya Girgashi, ya Wayebusi. Lakini Mungu akampeleka, maadui wanamzingira kote, lakini Mungu akamlinda. Ndipo akaniambia nitakulinda na wewe. Akaniambia nitakulinda. Na wale wanaoua mahuduma, wanaoua makanisa, watakuja, ndio mwanzo wa kuja kuharibikia kwako, hata kama walifichwa na kuzimu. Ni rahisi sana kushuhudia, lakini kwenye vitendo ni ngumu sana, watu wa Mungu. Siku moja mke wangu anajua nilikuwa nina family friend. Niko hapa Arusha kipindi hicho. Familia hiyo ndio wakati nikiwa napita kwenye mambo magumu ndio Mungu aliwaongoza kutoa fungu la 10 kwangu. Wala sio wa dini yangu. Watu wa dini nyingine kabisa. Lakini ni madaktari. Wale watu walishindana karibu mwezi mzima wanatembea na hizo sadaka. Naambia mpelekee. Alafu akija kwenye kazi yangu anakuta anafanya kazi ya jua kali. Nagonga vyuma mpaka nikilala usiku namgonga mke wangu. Mama ananiambia vipi? Mimi naota nagonga nyundo kule. Maana nilikuwa nafanya kazi ya jua kali. Si unaona leo nafurahi. Leo nafurahi tu. Sasa wakati nafanya hivi ilikuwa maono ya Mungu hayo. Ndoto ya Mungu hiyo. Kimjazacho mtu. Watu wengi wanaota ndoto zao kwa sababu mchana kutwa ulijazwa na kitu gani? Ndicho kinatoka. Na ndio maana kwa watakatifu wale ambao kila wakati wanajitakasa, wakienda kukaa mahali kwenye watu, unaweza mtu akaongea vizuri, kumbe ni hila, anakudanganya. Kwa sababu Mungu anakujua ni mtakatifu. Ukilala usiku unaona unaweza ukaendesha tumbo lako, au unaharisha, au unatoa choo kingi. Manake Mungu hataki ule unajisi ukae ndani yako. Unanielewa kitu nasema? Au wakati mwingine Mungu anakupenda, ulijichanganya na watu ambao si wazuri, ghafla unaona usiku unaamka, hiyo ndoto za kimungu sasa. Unaona unaoga maji kwenye beseni ama kwenye ndoo, lakini ghafla yanakuishia, hata hujaosha huko. Maji yamekatika. Hujawa safi. Ndio ulianza kuoga, ghafla maji yakaisha. Hiyo ni lugha moja tu. Jitakase. Jitakase. Watu wenye uelewa huo, unakuta anaamka, anaanza kumwambia Mungu nisamee, niongoze njia yangu na ninajitakasa. Kwa sababu unakuta watu wamekutia unajisi. Umekutana na watu ambao wanavyoongea na matendo yao ni vitu viwili tofauti. Wanahadaa moyo wako kama Kaini. Na watu wengi wameuawa kiroho namna hiyo. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana nilimwambia Mungu, kama huna jambo lolote la kusema na mimi la muhimu, sitaki ndoto. Nataka nilale kama mtoto mdogo. Hata kama sijaota mwezi mzima, haijalishi. Na wala siwezi kujiuliza mbona Mungu hasemi na mimi. Kwani unampangia Mungu wewe ni bosi wake? Nikamwambia Mungu, sitaki ndoto za nafsi yangu, sitaki ndoto za shetani. Nataka zinazotoka kwako. Kama hujanijilia, nilinde salama. Utashinda kuliko ile kutafuta mtu aonekane kiroho, kiroho, kiroho. Hutajua frequency zako zime nani namna gani. Na watu wengi wanaota ndoto za shida, mapito. Shetani alimtokea Yesu, akaenda akamjaribu. Hilo jambo ilikuwa Mungu ameliruhusu. Sasa leo wewe kama shetani amepata frequency anakuja kwako na Mungu hayuko pande wako, atakuharibu au atakuharibu? Atakuharibu tu. Sasa kipindi hicho nikamwambia Mungu, unanilindaje? Akanyamaza. Umenipa agano la Ibrahim, utanilindaje? Akanyamaza. Siku moja ukatokea msiba kwa wale madaktari. Mzazi wao mmoja wapo amefariki, anakaa Dar es Salaam Kinondoni. Pale vijana shosho.
Unaita vijana Social Hall Kinondoni. Niliwahi kufika kwao. Baadaye mzazi wao akafa. Ni watu wa karibu sana sana. Kwa hiyo tukajipanga kuondoka. Kila mtu akatoa nauli yake tu. Basi likakodishwa la Kilimanjaro basi kipindi hicho. Kwa tukalipa pesa mabasi mawili kutoka Arusha na Moshi. Yanaanzia Arusha. Tukalipa. Kawa na tiketi yangu mkononi. Kwa kesho yake ilikuwa tunaondoka kwenda kwenye msiba. Mungu akaniambia kuna vita Dar es Salaam. Kwa hiyo maagent walikaa, walijua wataniulia kule. Usiku nateseka, Mungu ananiambia kuna vita. Kaambia Mungu, sasa nitafanyaje? Na hao watu nitatoa maelezo gani dakika ya mwisho Mungu? Unajua kilichotokea? Mvua ilianza kunyesha kuanzia saa hiyo Dar es Salaam, nchi nzima, Morogoro, Arusha, Tanga. Mvua inanyesha usiku kucha. Mafuriko yakapiga kila mahali. Kufika saa 9, saa 10 ya asubuhi, serikali inatangaza mto Wami ule kule maeneo mengine toka Morogoro, magari yakazuiwa yote yote. Arusha wakapigwa taarifa hakuna magari kuondoka, barabara zimeharibika, mafuriko. Saa hiyo sijaelewa. Kwa hiyo asubuhi hiyo saa 9:30 watu wamepata message saa 10, saa asubuhi hiyo tunaondoka. Tukaambia jamani, haiwezekani tena, mabasi yote yamesimamishwa. Kwa nini? Anatetewa Sumbe tu. Ndipo bila kuniambia uwe na nidhamu kwa Mungu, inakuja automatically. Nikiomba hauwezi kuomba kama Baba yetu uliye juu mbinguni, yani umeframe hapo, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni yafanyike na hapo. Tupe mkate wetu Baba, tusamehe dhambi zetu kama wengine wanavyotusamehe. Yani uko kama pwagu na pwagusi, Umekremu tu hapa, haiko hapa. Lakini Mungu akikupigania hayo, kwanza kwenda kwenye magoti kupiga hapa, yote yamelendemka, mifupa yote, na umemwambia Mungu, kama si wewe nani angenisaidia? Kama si wewe Mungu nani angenisaidia? Mungu anapata utukufu, anaona ni chombo changu kinachonitii mimi. Mungu huwainua wanyenyekevu na kuwapa neema, huwapinga wenye kiburi. Badala ya kwenda wakasema sasa jamani, hii swala limetokea hivi, sasa tufanyeje? Wakasema basi, wakawasiliana na mambo ya basi, ikawa warudishwe hela pasa kidogo, tukaongeza na hela kidogo, wakaagiza watu wa kwenda waende kwa njia ya ndege. Kwa hiyo wakateuliwa Arusha huko kama watu watano. Kaniteua na mimi nikamwambia kwa kweli jamani, nilikuwa sijajipanga kwa hiyo nani, sijakaa vizuri. Akasema basi hamna fulani ataenda kwa niaba ya, asante sana, tawaombea. Tawaombea. Imetoka hiyo. Sema amina kama unanielewa wewe. Haleluya. Kama Mungu alimuumbia Adamu wa kufanana naye, na Mungu ameniita kwenye utumishi huu, uwe unafanana na hii madhabahu. Haleluya. Fanana nini ndugu zangu? Ikikupendeza, lakini kikataa basi mimi nitafanya nini? Lakini na agano la Mungu. Ndio maana unaona ili kanisa ni la sita, naenda kufikia top hapo. Angalia lilivyo kubwa. Na Mungu ameahidi kuleta watu na kujaa na kujaa. Na kazi atakayoifanya wanadamu watajua huyu ni Mungu, hata kama hawataki. Hata kama hawataki. Hata kama hawataki. Na nataka nikusihi, ukiona saa ya vita imekachamaa, moyo wako na ufahamu wako uwe salama. Utashinda. Na zaidi ya kushinda, mauti na hofu vinaondolewa. Utabaki na ushuhuda. Utabaki na ushuhuda. Wasamehe maadui zako waliokukosea.
Wasamehe wale wote waliokuumiza moyo. Waachilie wanadamu. Bila kupita huko usingefika kiwango ulichofika. Usingefika kwenye huduma uliofika. Wewe una historia kushika watu. Wewe ungepitia wapi ili muone Mungu akikuinua kutoka utukufu kwenda utukufu? Ukisikia utukufu kwenda utukufu, unapokwenda utukufu, hapa kuna kipimo, hapa kuna kunyanyaswa, hapa kuna kuumizwa, hapa kuna kupigwa, hapa kuna kudharauliwa, hapa kuna kuvuliwa mavazi, hapa kuna aibu, hapa kuna kusemwa. Lakini ukishinda kama madhabahu inavyoshinda, unaenda utukufu mwingine. Wacha kutunza tumbukumbu mbaya. Kumbukumbu mbaya zimeharibu njia zako za ulimwengu wa roho. Mungu atashuka wapi kukupa instruction? Atashukia wapi kukupa instruction? Unabaki kusema ngoja tamsikia Sumbe, utamsikia leo. Haya, wale ambao wamemaanisha watapokea. Unakuja Jumatano, Mungu hatarudia hii. Anaenda na ratiba nyingine. Kanisa kwenye ulimwengu wa roho linatembea. Sasa unataka mtembeo wa mwezi wa 4 au wa 3. Ni ngumu. Vinginevyo na mimi nisingekwenda huko. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana. Asante sana. Siku moja nimeomba mtu mmoja, kaambia wewe ungekuwa askofu kama mimi na unaongoza kanisa na machungaji wengine, usingemaliza wiki ungelaani watu. Bado na familia yako, bado na majukumu yako ya ndugu zako, wazazi wako, na bado na wachungaji ambao wengine ni wazuri, wengine wana namna zao, nao wanampenda Mungu. Bado na kanisa, mandani ya kanisa bado na viongozi, bado na familia. Inahitaji kushinda. Moyo wako ukitengenezwa, usipokuwa na upendeleo wa sura ya mtu, utakwenda hatua na utapata mafundisho ambayo Mungu anakuambia yenye kuthibitisha, sio ya nadharia. Mungu anapotupenda anajifunua na kutusaidia na kujua hatua za njia zake juu yetu. Kabla sijaomba juu ya ufahamu kwako, kuna watu ambao wametupiwa roho ya hofu ya mauti. Mungu anataka awafungue. Umetupiwa roho ya hofu ya mauti na huwezi kusonga katika ulimwengu wako wa roho. Kwenye maombi unashindwa, hata ulimwengu wa damu na nyama njia zako zinashindwa. Na hii yote ni kukuzuilia wewe ufahamu wako usiwe safi, maana ufahamu wa mtu rohoni ndio chemchemi za uzima wa Mungu anavyoweza kusema na mtu. Sasa Mungu akupe neema ya kuelewa. Sasa sio kwamba umefanya dhambi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Ndio maana watu wengine wanapovurugwa namna hiyo, adui anaamua akimshika njia zake zile, nilikuwa natumia frequency. Akishikwa frequency zake, watu wengi wanatumiwa kama wachawi. Wengine wanatumiwa kuua wengine, wengine wanatumiwa kuumizwa wengine, lakini hakuwa hivyo. Ndio maana Biblia inasema wala usimpe nafasi shetani nafasi. Kwa hiyo akipata kwenye ulimwengu wa roho ndicho anachofanya. Kwa hiyo ninaagiza sasa, Baba asante kwa kuwa nimekualika na wewe uko hapa, na wewe ndiye Mungu unayefundisha kanisa lako, na ukinyamaza hakuna mwanadamu anayeweza. Kwanza nakushukuru kwa kujifunua kwetu. Wale ambao wamegubikwa na kutupiwa roho ya hofu, mauti ya hofu, Mungu anaambia sio mauti ya kukuua, lakini wamekurushia hofu utaabike. Anasema Sumbe, sema vizuri. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 Mstari wa 18 nasema pendo lililo kamili huitupa nje hofu, maana mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Biblia inasema, narudia kwa wewe ambao unanifuatilia, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 nasema pendo lililo kamili huitupa nje hofu, maana mwenye hofu hakukamilishwa katika hofu. Hivyo hakukamilishwa katika pendo, maana hofu ina adhabu. Hofu ina adhabu. Kwa hiyo ninaona watu waliorushiwa na adui roho ya hofu. Pap. Yaani hata ukitaka kufanya mambo yako moyo wako unapasuka, unaona kama hutaweza. Hatufanya hii sitaweza. Hii sijui kama nitaweza. Unaona wewe yani umewekewa hutaweza. Umerushiwa hofu. Na wakati mwingine ile hofu hujui hatima yake. Ninaamuru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, wale wote waliorushiwa roho ya hofu ili kuwatesa. Ndio maana kwenye maombi unashindwa, kwenye ulimwengu wa damu na nyama pia unashindwa. Come out! Nitahesabu mpaka 3. Ninaona wingu limesimama hapa juu. Asante Bwana. Ninaona wingu alafu naona nyota ndani ya hiyo wingu. Naona nyota nyingi. Bwana ananiambia hizi nyota ni malaika wangu nimewashusha. Na hilo wingu ni utukufu wake. Umeelewa kitu nasema? Ninaona wingu hapa juu alafu naona nyota nyingi kama unavyoona taa hizi za balbu. Alafu naona nyingi kuliko hizi. Bwana ananiambia wingu hilo ni utukufu wangu umeshuka. Alafu zile nyota ni malaika zangu. Mungu ametuma malaika. Wale waliotishiwa hofu, waliotupiwa hofu, ninakuamuru hofu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Roho ya hofu come out. Shika huyo anaangukia watu. The mighty name of Jesus. Shika huyo anaumiza vitu vya watu. The mighty name of Jesus. Come out. Waliorushiwa hofu kwa sababu wewe ni mgonjwa, unajua utakufa. Nasema hivi, hofu ondoka. The mighty name of Jesus. 1, 2, 3. I command you, evil spirit, in the mighty name of Jesus. Out. Wamewekea hofu, wanajua hutakaa uolewe, hutakaa uoe. Hofu. Umewekea hofu kwamba hata ukifanya kazi ya watu utakosea. Yaani hujiamini. Umeachiwa hofu, nikikoseaje? Nikikoseaje? Nitaelewekaje? Come out. Come out. Out. Wewe unayenifuatilia hata kama umelala kitandani. Wewe unayenifuatilia hata kama umelala kitandani na umethibitishwa na madaktari, shida yako hiyo ni ya operation. Shida yako hiyo hutapona. Shida yako hiyo ni ya kansa. Shida hiyo ya kwako hiyo ni pressure, ni kisukari, na umekuwa na hofu ya mauti. Ninakuamuru kutoka sasa, ninahesabu 1, nahesabu 2, nahesabu 3. Hofu out. The mighty name of Jesus Christ. No roho ya hofu. Hofu yenye adhabu unayeambatana mtu huyu, hofu yenye adhabu unayemkamata mtu huyu, hofu yenye adhabu ya mateso, hofu yenye adhabu ya mauti, out. The mighty name of Jesus Christ. Ninaachilia upendo wa Mungu ndani yako. Naachilia upendo wa Mungu ndani yako. Naachilia ulinzi wa Mungu juu yako. Naachilia kibali. Naachilia ujasiri. Naachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Shambulizi la hofu bye bye. Shambulizi la hofu bye bye. Shambulizi la hofu bye bye. Hofu ya mauti ondoka. Wengine wameachia hofu, wakisikia tu hata ishara fulani wanaona ni uchawi unakuja kuwaua. Wanaona ni uchawi. Na kweli mara nyingi zimezingira shughuli zako. Huna amani, huna furaha. Kataa hofu. Sema maneno mawili matatu kwa kinywa chako. Kataa hofu. Kataa hofu. Maana mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Haribu roho ya hofu. Haribu roho ya hofu. Hata kama ulikuwa unapita mahali pagumu, Mungu leo anaenda kuachilia ufahamu. Naenda la kuachilia ufahamu wake ndani yako. Kataa roho ya hofu. Hata kama unakaa na wachawi, kataa hofu. Hata kama unakaa na waganga karibu, kataa hofu. Vaa ujasiri kama wa Joshua kwenye neno la Mungu. Hata kama wao ni wengi kuliko wewe na wanakusonga, kataa hofu, vaa ujasiri. Sijui hatima ya watoto wangu, sijui hatima ya kazi yangu, sijui hatima ya maisha yangu. Kataa hofu. Mwenye kufanya njia ni Mungu. Kataa hofu. Watoto wako ni wazuri, watoto wako wanainuliwa, watoto wako wanafunguliwa. Wewe kama lango, kataa hofu. Umeachiliwa hofu kwenye moyo kwa sababu ya watoto. Hujui itakuwaje, unatembea huna raha, ni kama wewe umebeba mzigo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Achilia hofu hiyo. Waambie, nena kila asubuhi na jioni, waambie watoto wangu wako salama, watoto wangu wako salama, watoto wangu wako salama, watoto wangu akili zao ziko salama, miguu yao iko salama, vinywa vyao viko salama, akili zao ziko salama. Kataa hofu, wajengee furaha, wajengee furaha. Ndipo Mungu anapopata njia ya kupita. Baba, asante. Sasa shika kichwa chako. Shika kichwa chako kwa mkono mmoja kama unaweza, na mkono mwingine shika kwenye moyo wako. Mkono wako wa kulia shika moyo wako, maana moyo wako uko upande wa mkono wako wa kushoto kwenye kifua. Paulo anaomba, anasema ninawaombea kwa Mungu. Baada ya Mungu kumwagiza, aliombea kanisa la Wakolosai, awaombea hekima na maarifa ya Mungu na ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo hapo uliposhika una ufahamu wako wa rohoni, na pia ukielewa ufahamu wa rohoni utautumia pia, unaambukiza kwenye ufahamu wako wa damu na nyama. Ndio. Baba Mungu mtakatifu, nimelinena neno lako, watoto wako wameelewa. Asante kwa hatua hii. Ninaomba kutoka sasa, achilia uweza wako na nguvu zako, ushuke kama Baba, ushuke Mungu mwenye nguvu. Maana umesema kwenye Methali sura ile ya 8 na ule mstari wa 14, umesema shauri ni langu na ufahamu na nguvu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Naomba nguvu ya ufahamu ishuke juu ya watu wako na kung'oa kila frequency isiyotoka kwako kwa nguvu ya jina la Yesu. Na wafungua fahamu zao za rohoni, na wafungua akili zao za rohoni, na wafungulia maarifa yao ya rohoni, na wafungulia kibali chao cha rohoni kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Waliokandamizwa kwenye mashimo, waliokandamizwa kwenye magereza ya kiroho, waliokandamizwa kwenye mapango, waliokandamizwa kama misukule, waliokandamizwa kama vichaa, waliokandamizwa kama wachawi, waliokandamizwa kama waongo, waliokandamizwa kama hasira katika ulimwengu wao, ikaharibu fahamu zao. Ninawafungua fahamu zao, nafungua akili zao, nafungua maarifa yao kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kufungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako wa rohoni, nafungua ufahamu wako wa rohoni, nafungua akili yako ya rohoni, nafungua njia zako za rohoni katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kutoka sasa, ambao ni sasa hivi, neema ya Kristo na Mungu aliye hai, naomba Bwana, gusa njia zake, achilia ulinzi kwenye njia zake za fahamu zake, ili Mungu uzijilie, ili Mungu shuke, kusiwepo na upinzani, kusiwepo na kuzuiliwa. Danieli alizuiliwa siku 21, hakuelewa, ufahamu wake ulichanganywa, kazuiliwa. Nami Baba namfungua fahamu zao, na zile ambazo zilifungwa na maajenti kwa faida zao wenyewe, malaika ambao nimeona wameshuka kama nyota kwa utukufu wako, wapigane vita sasa, waachilie wapigane vita sasa, vita vya sirini na vita vya wazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kung'oa na kuharibu, kung'oa na kuharibu, kung'oa na kubomoa, na ng'oa na kubomoa kazi za ibilisi, na ng'oa na kubomoa kazi za wachawi, na ng'oa na kubomoa kazi za ukichaa, na ng'oa na kubomoa kazi za kuiba, kuchinja na kuharibu, na ng'oa na kubomoa kwa jina la Yesu. Ninapanda kutoka sasa ufahamu mpya, ninajenga ufahamu mpya.
Naachilia ulinzi juu yao na mafanikio ya maisha yao, na sauti yako ikawe ndani yao katika jina la Yesu. Uajilie kama ulivyomjilia Yeremia, uajilie kama ulivyowajilia kina Hana, wajilie Bwana kwa utukufu wako, wajilie watoto, wajilie vijana, wajilie watu wazima, wajilie watakatifu, wajilie kanisa lako katika jina la Mungu aliye hai, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Na mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Imekuwa. Imekuwa. Na wale ambao ni mgonjwa na una shida aina mbalimbali unayo, ninaposema shida aina mbalimbali wewe unajijua mwenyewe. Nataka niombe. Wale ambao wanaweza kuja mbele wanaweza kuja, wale wanaweza kukaa kwenye kiti, maana Mungu ameenea eneo lote. Naweza vyovyote tusikilizia uhuru wa moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukajisikia kusimama kuomba, unaweza kujisikia kukaa, unaweza ukajisikia kuja mbele. Nimesema wewe uliye mgonjwa na wewe uliye na shida aina mbalimbali. Ndugu zangu, kuna shida za aina mbalimbali, wewe ndio unajua. Lakini unapokuja muamini Mungu. Hata ukikaa muamini Mungu, hata ukiwa umesimama muamini Mungu. Naona kundi la vijana wadogo wadogo, kundi la vijana wadogo wadogo ambao wamekusudiwa kuharibiwa na adui, ili si tu kutaabisha familia zao, lakini kutaabisha na taifa. Watu wazuri waumie, waseme kwa nini haya. Naona vijana wadogo wadogo wa age ya miaka 17 kurudi chini mpaka 10 wanaharibiwa njia zao kwenye ulimwengu wa roho. Bwana ukahusike juu ya kundi hilo. Na wanapofanya hivi kwenye ulimwengu wa roho ni kama kafara. Ni kama kafara. Wanatolewa kama kafara ili watu wengine wafichwe. Lakini hawatafichwa, aibu yao ni kubwa sana. Hawatafichwa. Hao wanaotumia njia hiyo ili kama kafara wafichwe na wapata kibali, hakuna tena kibali. Mungu anahatamia anga la Tanzania. Kuna wewe ulio na mgonjwa ama ulio na shida ya ugonjwa, unaweza ukashika kwa ishara tu kama unaumwa mahali, lakini kama ni matatizo, mapito, unaweza ukashika kifua chako. Baba Mungu, wewe ni mkuu sana. Hata tunapokuita ni kwa upendo wako tu unatuitikia kwa sababu ya neno lako. Watu wako wamesogea mbele ya madhabahu yako, na wengine wamekaa kwenye viti, na utukufu wako umeenea mahali hapa. Kama ambavyo umenyoosha mkono wako juu yao, nami nanyoosha mkono wangu juu yao. Waponye na kila simanzi, waponye na kila mateso, waponye na kila mateso na kila changamoto wanazopitia ambazo zinawasababisha wasiwe na furaha, zinawasababisha wasiwe na amani. Kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru ikiwa ni magonjwa, kila ugonjwa kwa jina lake, liko jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuamuru kila ugonjwa na nguvu zake, haribika hizo nguvu. Na kuamuru mateso na kila ufalme wake, na haribika huo ufalme, haribika kila nguvu inayosimama kwenye ugonjwa, inayosimama kwenye huu mwili, inayosimama kwenye masikio haya, inayosimama kwenye tumbo, inayosimama kwenye kiuno, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso ambalo linaonyesha lina nguvu, iko nguvu ya Yesu Kristo ya kuharibu kila nira kwa nguvu ya jina la Yesu. Ninaona kidonda kwenye kifua cha mtu, kidonda ndani kwa ndani, kidonda. Ninaona kidonda, ninakiamuru kutoka sasa, iwe ni kansa, iwe ni jipu, iwe ni uvimbe, yeyuka kutoka sasa. The mighty name of Jesus Christ.
Yeyuka kutoka sasa. The mighty name of Jesus Christ. Asema hicho kidonda, ninaona kidonda ndani ya mwili wako, kama ni kifua kwa ndani, ninaona kidonda kinakutesa, ninakikausha kutoka sasa. Ikiwa ni uvimbe, kauka kutoka sasa. Ikiwa ni kansa, yeyuka kutoka sasa. Naifuta kansa, nafuta uvimbe, the mighty name of Jesus Christ. Out! Naharibu roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza. Ninaona umetupiwa mikosi, roho ya mikosi. Uwe mtu wa mikosi, uwe mtu wa kuumizwa. Out! Ng'oka mikosi, achilia anga la mtu huyo. Nguvu ya kupoza iko, nguvu ya jina la Yesu. Naharibu roho ya kupoza kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Nafungua ufahamu wako, nafungua moyo wako, na ugonjwa uondoke kwenye mwili wako, ugonjwa uondoke kwenye viungo vyako. Naharibu roho ya vizazi, haribu roho ya vizazi. Kuna watu ambao roho hizo za vizazi ulikotoka zinawasumbua, na kuna watu pia wana shida kwenye sehemu zao za vizazi, sehemu za kizazi. Jesus. Kila mateso na misiba, unateswa na roho ya misiba, come out! Toka leo, achilia, achilia mwili wake, achilia koo lake, achilia damu ya Yesu Kristo na kukutakasa. Tamka uzima kwako. Mateso yasiwe katika mwili wako kutoka leo. Asante Bwana. Hata hayo magumu Mungu anashughulika nayo leo. Mpe Yesu makofi. Naomba mshukuru Mungu kwa maneno machache. Baba uliye mtakatifu, uliye juu ya makerubi, na kulihimidi jina lako takatifu, na kuinulia sifa na utukufu Bwana kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya watu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kufungua fahamu za rohoni. Na sasa Bwana, nafungua milango ya mbinguni ili uweze kusema na watu wako, na milango yao isifungwe usiku na mchana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wape raha nafsini mwao, wape furaha Bwana. Ondoa yale yaliyokuwa magumu ndani yao na yale ambayo umeumiza mioyo yao kwa muda mrefu. Tukuka Mungu uliye juu, tukuka uliye mwaminifu, tukuka uliye hai. Asante kwa ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Na kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali nifuatilie sala hii. Kama uko hapa kanisani ama popote ulipo, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Wewe ni amina na kweli. Wewe ni mwanzo na mwisho. Kabla sijakuweko, wewe ulikuweko. Hata mimi kuja ulimwenguni, wewe ulikuwepo. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mwokozi.
Ninaomba sasa unisamehe dhambi zangu nazozijua na nisizozijua, na namkataa shetani na kazi zake zote. Liandike jina langu Yesu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na kupokea Bwana Yesu kutoka siku ya leo uwe mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tayari umeokoka. Kama uko hapa kanisani na mahali popote ulipo karibu Arusha hii, tunakukaribisha. Lakini kama unatoka mbali, tafuta kanisa lolote ambalo linahubiri juu ya wokovu na kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Nenda jitambulishe kwa watumishi na watakupokea, maana wanajua wameitiwa roho za watu. Nikutakie baraka za Mungu na Mungu wa amani akubariki. Amen.